Kuwashukuru washiriki wote kwa kutambua umuhimu wa shughuli iliyopo mbele yetu na kuacha majukumu yenu mengine ili kushiriki kwenye zoezi hili la kuhakiki rasimu ya mpango kazi wa pili wa kitaifa wa haki za binadamu. Wizara ya Katiba na Sheria imepewa jukumu la kuratibu uandaji wa mpango kazi huu kwa niaba ya serikali. Mpango kazi huu una malengo ya kukuza, kulinda
The plan has been mandated to supervise implement, so plan has the role of improving, protecting, and sure that human rights are respected.
na kuheshimu haki za binadamu na watu, na hatimaye kuleta tija katika maendeleo ya watu wetu na nchi yetu kwa ujumla. Hivyo napenda kuwashukuru kwa namna ya pekee kabisa Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania ambao wamefadhili kikao hiki. Hii ni ishara tosha ya ushirikiano kati ya serikali na asasi zisizo za kiserikali. Ndugu washiriki, kuwepo kwa mpango kazi wa kitaifa wa haki za binadamu ni mwitikio wa mapendekezo yaliyotolewa na mkutano wa dunia kuhusiana na haki za binadamu uliofanyika huko nchini Vienna mwaka 1993,
You see the national that going to the result of the Vienna Conference
ambao ulikuwa unajikita zaidi katika Vienna Declaration and Program of Action.
required for countries to the national states.
Mkutano huo uliazimia kwamba nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa ziwe na mpango kazi wa haki za binadamu kila nchi. Na Umoja wa Mataifa ulifikia uamuzi huo kwa kuzingatia kwamba haki za binadamu ni jambo la msingi, na hivyo mataifa wanachama hawana budi kuwa na mpango kazi wa utekelezaji wa azimio hilo. Madhumuni ya mpango kazi wa kitaifa wa haki za binadamu ni pamoja na kuwa na mwongozo kwenye masuala ya haki za binadamu na haki za watu. Ndugu washiriki, ili kutekeleza maazimio tajwa ya Umoja wa Mataifa, Tanzania ilianza maandalizi ya kuwa na mpango kazi wa haki za binadamu mnamo Oktoba 2008.
So we started in 2008.
Uandaji wa mpango kazi huo ulikuwa ni kwa njia ya majadiliano
That's where discussion on
yaliyohusisha wizara na taasisi za serikali, mahakama, bunge, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, taasisi zisizo za kiserikali, mashirika ya maendeleo, mikoa 10 ya Tanzania bara, vikao na wakurugenzi wa idara za serikali na kikao cha makatibu wakuu. Majadiliano haya yalijumuisha Tanzania bara na upande ule wa Zanzibar. Hivyo mpango kazi huo ulizinduliwa mnamo tarehe 10 Disemba mwaka 2013, siku ambayo pia ni siku ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa. Mpango kazi wa kitaifa wa haki za binadamu wa kwanza ulifanyiwa utafiti na ulipokamilika, taarifa ya utafiti huo inaonyesha kwamba kulikuwa na mafanikio mbalimbali na hivyo kupelekea kuwa na mpango kazi wa pili.
Permanent Secretary. Permanent Secretary.
Na katika huu mpango kazi wa pili tumegawana majukumu. Tumegawana majukumu na wizara itakuwa inaratibu utekelezaji wa mpango kazi, na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora itakuwa inafanya tathmini na ufuatiliaji. Ndugu washiriki, kutokana na mpango kazi wa kwanza wa kitaifa kukamilika muda wake, pamoja na kuona mafanikio ya mpango kazi huo, serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria ilianza kuandaa mpango kazi wa pili wa kitaifa wa haki za binadamu. Mpango kazi huu unaandaliwa chini ya mradi unaotekelezwa katika Wizara ya Katiba na Sheria kwa kushirikiana na Shirika la Umoja wa Mataifa la Maendeleo kwa maana ya United Nations Development UNDP, unaoitwa Access to Justice and Protection of Human Rights, na mpango huu ni wa kuanzia 2017 mpaka 2022. Ni madhumuni yetu kuendeleza mafanikio yaliyopatikana katika mpango kazi wa kwanza na kuhakikisha mapungufu yaliyojitokeza kwenye mpango kazi wa kwanza hayajitokezi tena kwenye mpango kazi wa pili. Ndugu washiriki, uandaji wa mpango kazi wa pili wa kitaifa wa haki za binadamu unaongozwa na mkakati ambao una sehemu tano. Sehemu ya kwanza ni awamu ya maandalizi. Sehemu ya pili ni awamu ya uandaaji. Sehemu ya tatu ni awamu ya utekelezaji. Sehemu ya nne ni awamu ya ufuatiliaji na sehemu ya tano ni awamu ya kuifanyia mpango kazi mapitio, review phase. Kwa sasa hivi tuko kwenye awamu ya pili ya kukamilisha uandaaji wa mpango kazi wa pili wa kitaifa haki za binadamu, ambapo hadi sasa hatua kadhaa zimechukuliwa kwa madhumuni ya kupata maoni na mapendekezo ya wananchi pamoja na serikali kuu na serikali za mitaa.
Five stages. He's saying like stages the process: consultation, preparation, implementation, then monitoring and evaluation.
Na niseme tu kwamba Septemba 2018 wataalamu elekezi walifanya majadiliano na asasi zisizo kiserikali na mashirika ya kimataifa na ya maendeleo.
These are the preparation stage.
Lakini Oktoba 2018 kulifanyika ziara katika mikoa ya Dar es Salaam, Mbeya, Songea, Lindi, Mara, Mtwara, lakini vile vile katika upande wa Zanzibar kule Unguja na Pemba, ambapo majadiliano yalifanyika na makundi matatu ambayo ni halmashauri, asasi zisizo za kiserikali na makundi mengine kutokana na uchumi au mazingira ya sehemu kama wavuvi, wakulima au wafanyabiashara. Na katika kipindi cha Oktoba mpaka Novemba 2018 yalifanyika majadiliano na wizara na taasisi za serikali kuu Dodoma na Dar es Salaam pamoja na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Ilipofika mwezi Machi 2019, rasimu ya mpango kazi iliwasilishwa kwenye Wizara ya Katiba na Sheria kutoka UNDP. Na mnamo mwezi Mei 2019, kamati ya awali ya wataalamu wa mpango kazi wa pili iliwasilisha taarifa ya maandalizi pamoja na rasimu ya mpango kazi kwa kamati ya awali ya kuratibu mpango kazi wa pili wa taifa wa haki za binadamu. Kamati hii ilijumuisha wizara na taasisi za serikali, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora na asasi zisizo za serikali za pande zote za Muungano. Na kamati hiyo ilipitia rasimu hiyo na kutoa mapendekezo yao kuhusu masuala ya kuongezwa kwenye rasimu kama vile haki za kiraia na kisiasa na haki za binadamu na biashara na haki za mazingira safi na usalama. Lakini mwezi Juni 2019 kamati ya uandishi ikijumuisha Wizara ya Katiba na Sheria ya Tanzania Bara na Zanzibar walifanya kazi ya kuandaa mpango kazi huo kwa kuzingatia maelekezo ya kamati ya awali ya kuratibu uandaji wa mpango kazi wa pili wa kitaifa wa haki za binadamu. Lakini mwezi Oktoba 2019 Wizara ya Katiba na Sheria iliwasilisha hatua ya uandaji wa mpango kazi wa pili wa kitaifa kwa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria ili kuweza kupata maoni na mapendekezo yao. Mwezi Machi 2020 rasimu ya mpango kazi iliwasilishwa Zanzibar ili kuhakikisha kwamba maoni na vipaumbele vya Zanzibar yamezingatiwa. Aidha, mwezi Juni mwaka 2020 wadau kutoka wizara na taasisi za serikali walikutana Dodoma, ambapo walipitia rasimu husika na kuifanyia maboresho. Vile vile mwezi Julai mwaka 2020 Rasimu ya mpango kazi iliyowasilishwa Zanzibar kwa maoni na maboresho. Na tarehe 16 Machi 2021, Wizara ya Katiba na Sheria ilikutana na Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria na kupokea maoni na mapendekezo yake juu ya mpango kazi wa pili wa kitaifa wa haki za binadamu. Ndugu washiriki, mpango kazi umezingatia masuala yafuatayo kama vipaumbele. Moja, haki za kiraia na kisiasa. Na katika hili la haki za kiraia na kisiasa, yafuatayo yamezingatiwa: upatikanaji haki na usawa mbele ya sheria, uhuru wa mawazo, kujieleza na kupata taarifa. Kipaumbele cha pili ni haki za kiuchumi, kiutamaduni na kijamii. Na katika kipaumbele hiki yafuatayo yamezingatiwa: elimu, afya, haki ya maendeleo, haki ya kuishi kwenye mazingira safi na salama. Na kipaumbele cha tatu ni haki za makundi maalum, na makundi maalum yafuatayo yamezingatiwa: wanawake, watoto, watu wenye ulemavu na wazee. Vile vile masuala yafuatayo yalizingatiwa katika kuandaa vipaumbele hivi: mapendekezo ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikubali kuyatekeleza chini ya mfumo wa Umoja wa Mataifa wa mapitio katika kipindi maalum. Mapendekezo ambayo serikali iliyakubali kwenye kamati mbalimbali za Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika zinazosimamia mikataba ya haki za binadamu, ambapo serikali imeridhia. Kwa mfano, mpango wa maendeleo ya taifa, vile vile mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2025, mpango wa pili wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano kuanzia 21 22 mpaka 25 26, malengo ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030 na malengo ya Umoja wa Afrika Agenda 2063. Ndugu washiriki, asasi za kiraia na taasisi zisizo za kiserikali ni wadau wakubwa katika uandaaji, utekelezaji na usimamizi wa mpango kazi huu. Hivyo tutaendelea kushirikiana na nyie ili tukamilishe mpango kazi huu mapema na tupate mwongozo ambao utakuwa na mafanikio kwa kulinda na kukuza haki za binadamu na haki za watu na kuwaletea maendeleo yao. Ni matarajio yangu kwamba kwa siku ya leo mtaweza kuwasilisha michango yenu juu ya namna ya kuboresha rasimu ya mpango kazi wa taifa wa haki za binadamu. Aidha, naelewa muda ni mchache, lakini naamini kwamba baada ya kupitishwa kwenye rasimu iliyopo mtakuwa mmepata uelewa na mtaweza kutoa michango yenu kwa ukamilifu. Vile vile, kwa kuwa mchakato bado unaendelea, kutakuwa na fursa za kuendelea kuboresha mpango kazi huu.